Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Nasra Mohamed. Aidha, nitambue uwepo wa naibu makatibu wakuu, yule anayefanyia kazi zake Zanzibar na huyu anayefanyia kazi zake bara, ndugu yangu Musa pamoja na Abdi. Lakini leo pia tumepata ugeni mkubwa na wa kishindo kutoka kwa ndugu zetu wa vyuo na vyuo vikuu. Rais wao wa serikali za wanafunzi naye yupo hapa, ndugu yangu Kiliba Tahaliso oye! Aidha pia nitambue uwepo wa ndugu wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nimemuona ndugu yangu Hussein, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Mjini. Aidha pia nimemuona ndugu yangu Ivan Moshi kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia nitambue uwepo wa wakuu wa idara za Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nimemuona mkuu wa idara ya uchumi na fedha, mkuu wa idara ya vyuo na vyuo vikuu, wao wamekuja kuwakilisha wenzao, na katibu wa idara ya hamasa na chipukizi. Hamasa yuko wapi? Hongera. Lakini pia nitambue uwepo wa wajumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, wa baraza hoye, wa baraza safi. Hongereni sana kwa kuja kwenye shughuli yenu. Lakini aidha nitambue uwepo wa mheshimiwa mkuu wa wilaya wa wilaya ya Kati kule Unguja, ndugu yangu Dr. Rajabu. Huyu naye ni kijana, na kwa taarifa yenu kuna timu ya vijana niliitengeneza kuhakikisha inakwenda kukusanya maoni ya vijana kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Timu ile iliongozwa na mwenyekiti wao ndugu yangu Victor Makundi kutoka Kilimanjaro. Yuko wapi? Hayupo, lakini iliongozwa pia na katibu wao alikuwa ndugu yangu Mwasi Kamani kutokea Mwanza. Sasa na huyu daktari na yeye alikuwepo kati ya timu ya vijana tulioiunda kamati ya utekelezaji kwenda kukusanya maoni ya vijana, na tulifanya hivyo baada ya mimi kupata nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati ndogo ya kutengeneza ilani kwa mwaka 2025 2030. Sasa nikasema mawazo yangu sio ya kwangu, yanatakiwa mawazo ya vijana. Kwa hiyo huyu naye alikuwepo katika timu hiyo ya kampeni, na Mheshimiwa Rais amemuona sasa amekuwa mkuu wa wilaya ya Kati Unguja. Mpigieni makofi. Lakini pia nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge wateule wanaotokana na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kutokea Zanzibar na bara. Namuona ndugu yangu Jessica Magufuli, namuona Salha, wewe kaa, wewe sio mbunge, wewe ni mwakilishi. Anakuuza wewe. Namuona ndugu yangu Jessica Magufuli, mpigieni makofi. Namuona ndugu yangu Mwasi Kamani, mpigeni makofi. Lakini pia namuona na ndugu yangu Zainab kutokea kule mbali kaskazini Pemba, mpigeni makofi. Asanteni sana kwa kuja. Lakini wabunge hawa pia wapo wa viti maalum kupitia nafasi ile mwenyekiti wetu wa Dar es Salaam alisema, ndugu yangu Rahma Riyadh, hebu nawe simama wakuone. Aidha nitambue uwepo wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wanaotokana na kundi la vijana wateule, nanyi simameni. Wapo wawili, mmoja mpaka sasa ni naibu waziri, mwingine ndio huyu anaitwa Hudhaima Tahir, mpigeni makofi. Aidha nitambue viongozi wote wa wilaya waliokuwepo hapa. Nimemwona mmoja katoka Kahama hapa, wapi? Shinyanga. Shinyanga vijijini. Mwenyewe nikiwaona nawajua. Viongozi wote wa vijana wa wilaya, wenye viti na makatibu, hebu simameni. Yupo huyu wa Shinyanga vijijini, hongera sana, katoka mbali mno, mpigeni makofi. Lakini nitambue uwepo wa wakuu wa taasisi, viongozi wote wa kata na matawi, wasanii mkiongozwa na ndugu zangu wajukuu wa Dr. Samia. Natambua uwepo wenu ndugu zangu, asanteni sana kwa kuja. Wasanii mbalimbali wa muziki na wa filamu, wageni waalikwa, nitakuwa mkosefu wa fadhila nisipotambua wenye viti na viongozi mbalimbali, wajumbe wa kamati za uongozi, mabaraza kutoka ngazi za vyuo na vyuo vikuu na wale wa kutoka mitaani. Hebu nyosheni mkono tupige kelele namna hii. Mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Waislamu, assalamu alaikum.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Ndugu zangu, mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Napewa taarifa mwenyekiti wangu wa Chipukizi yuko hapa. Yuko wapi mwenyekiti wa Chipukizi? Yuko wapi? Mwenyekiti wa Chipukizi Taifa, ndugu yangu Kaila. Kazi maalum. Ah, okay, sawa. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, afya na nguvu, na leo tukaweza kukutana hapa. Na nayazungumza haya, nyie nyote ni mashahidi. Wapo wenzetu muda huu tunavyozungumza wapo hospitalini wakiwa wagonjwa, lakini wapo wengine tunapomaliza neno hili ninalolizungumza ndio umri wao na muda wao wa kubaki hapa ulimwenguni nao umeisha. Maana yake sisi, nikiwa na maana mimi na kina nyinyi, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa ya uhai aliyotujalia na nguvu hizi alizotupa, na sasa tukiwa hapa katika ukumbi wa Mlimani City kwa ajili ya uzinduzi wa programu yetu yenye maslahi makubwa kwa chama chetu, vijana wa Kitanzania na taifa kwa ujumla. Lakini shukrani zangu za pili nizilete kwenu. Ndugu zangu, shughuli ni watu, pasi na watu hapana shughuli. Nikushukuruni sana kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Kwa hakika Dar es Salaam kweli nyinyi ni watoto wa mjini, asanteni sana. Lakini tatu, nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mgombea mwenza kwa kufanikiwa na kufanikisha zoezi la uchukuaji wa fomu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru vijana wote Tanzania kwa namna tulivyomlaki, tulivyomsindikiza katika zoezi la kuchukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ni ishara ya kukamilisha na kutimiza takwa la Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotutaka kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Na hivi tu nikwambieni, tumetoka kamati kuu, nimepokea habari njema kwamba tarehe 27 ya mwezi huu Mheshimiwa Rais ambaye ndio mgombea wetu pekee na mgombea mwenza wanajiandaa na kurejesha fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii inarejesha ile fikira na mtazamo wetu kama jumuiya kwamba ifikapo Oktoba 29, 2025 vijana wa Kitanzania tunakwenda kuweka tiki. Na hapa naomba niungane huko mbele, nitakwambia naomba niungane na nani ili kuna jambo tuliweke vizuri. Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia katibu mkuu mpya wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Khalid Mwinyi, ambapo ndugu yetu huyu amepitishwa pia juzi katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa tarehe 23 kiliyoketi pale Chamwino Dodoma. Hongera sana ndugu yangu, karibu mno. Na ndugu katibu mkuu, ni kuahidi mimi ni kuahidi ushirikiano uliotukuka katika utekelezaji wako wa majukumu ya kuhakikisha jumuiya yetu hii inaendelea kukua na kustawi. Lakini pia vijana wote na watumishi tukampe ushirikiano bosi wetu mpya ili utekelezaji wake wa majukumu uwe rahisi na usiokuwa na kifani. Aidha, nitumie nafasi hii kukupongeza wewe mwenyewe kwa kuaminiwa na kuteuliwa katika nafasi hii kubwa, na kama kumbukumbu zangu ziko sawa, wewe ndio utakuwa katibu mkuu wa kwanza mwenye umri mdogo kuliko makatibu wakuu wote waliopita kwenye hii jumuiya. Lakini pia kama sikosei, Wewe pia ndio utakuwa katibu mkuu wa kwanza unaotokana na watumishi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nikiwa na maana historia kama tutaitizama vizuri ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, hakujawahi kutokea katibu mkuu aliyetokana na watumishi ama makatibu wa jumuiya hii ya vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wewe umebeba imani na umebeba matumaini ya vijana wengi waliokuwepo nyuma yako. Sasa ndugu katibu mkuu, nenda katuunganishe. Sitapendelea hata kidogo kusikia hawa ni vijana wa fulani na hawa ni vijana wa fulani. Sitofurahia. Vijana hawa unaowaona ni vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ni kuwaunganisha na kuwaonesha njia. Aidha, nitumie wasaa huu kumpongeza sana na kumshukuru mno aliyekuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, ndugu yangu Jokate Urban Mwegelo. Mpigieni makofi. Na namshukuru na nampongeza kwa utumishi wake ndani ya jumuiya yetu pendwa. Na mimi kwa kuwa tuliishi kwa wema na kwa kuwa tuliishi pamoja kwa upendo, namwombea na nimtakie majukumu mema katika ujenzi wa chama chetu na taifa kwa ujumla. Aidha, niwapongeze na kuwashukuru viongozi wote wa vijana waliohusika katika maandalizi ya jambo hili kubwa na zuri. Mungu awabariki sana na awatunze sana kwa maslahi makubwa ya taasisi yetu ya Umoja wa Vijana. Sasa ndugu zangu, kanuni yetu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi inaonyesha kuwa jumuiya ya vijana ndiyo chemchem ya fikra na mawazo ya Chama cha Mapinduzi. Uzinduzi wetu wa programu hii ya Kijani Ilani Chatbot ni sehemu ya kuonesha vijana wa Kitanzania na Watanzania wote ni vitu gani waliahidiwa na chama chetu, lakini pia namna gani vinavyotekelezwa katika maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia chatbot yetu hii itakwenda kutuonesha ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030 ni vitu gani imeahidi, hususan kwa upande wa vijana wa Kitanzania. Ninyi mnajua na Watanzania wanajua siri ya chama chetu kupendwa na kuaminiwa na wananchi. Kila mwaka tukifanya uchaguzi tangu 1992 ni kuja na ilani nzuri kuliko vyama vyote, na kubwa zaidi ni kuleta ilani inayoeleweka na inayotekelezeka katika maeneo husika kulingana na mazingira ya sehemu husika. Sasa ndugu vijana wenzangu, twendeni tukatumie programu hii ya Kijani Ilani Chatbot kikamilifu, kwani itatusaidia kupata majibu yote ya maswali kuhusu ilani na utekelezaji wake, lakini pia kupata taarifa na kukuza uelewa. Hivyo niwasihi sana vijana wenzangu na Watanzania kwa ujumla, twendeni tukatumie programu hii kuondoa upotoshwaji unaofanywa na watu wasiokuwa na mapenzi mema na taifa letu kwa kuambia na kuonesha Watanzania ukweli. Ndugu zangu, kelele wanazopiga tunawasikia, lakini hazina mashiko, ndio maana tumekaa kimya. Vijana oye! Vijana safi! Na kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, mwanachama yeyote ndani ya Chama cha Mapinduzi anaweza kushauri viongozi ndani ya chama chetu, na ni jadi ya CCM kusikiliza kila mtu. Mwanachama yeyote anayetaka kuishauri serikali au chama chetu, milango ipo wazi, lakini kuna utaratibu wa kufata. Hii ni taasisi kubwa na sio sehemu ya waropokaji. Na ndugu zangu, binadamu tumeumbwa kusahau, ila kuna wengine wanapoteza kumbukumbu kabisa. Lakini maneno ya mpuuzi kwa mwenye hekima hupuuza, ila niwahakikishie Oktoba tutawafurahisha. Na ndugu vijana wenzangu, kuelekea kwenye uzinduzi wa kampeni ya uchaguzi utakaofanyika tarehe 28 Agosti 2025 Hapa Dar es Salaam vijana tutakuwa na matembezi makubwa yatakayofanyika tarehe 28. Matembezi hayo tulikuwa tumeweka kwa jina la Oktoba Tunatiki Day, lakini mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam ametuletea neno jipya, na sisi jamhuri yetu na chama nimekuambieni tunasikiliza. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nimeamua kusikiliza na kulifanyia kazi, na badala yake tutakwenda hivi: Oktoba tunatiki, future bila stress. Vijana we, Dar es Salaam we! Kwa hiyo Dar es Salaam mmetuongezea neno jipya kwamba future bila stress. Na mimi mwenyekiti alipolizungumza tu leo nikamwambia ni kweli, future bila stress, kwa sababu future bila stress, Mama Samia ameamua kutuletea shule, sasa tunasoma bure. Mama Samia ameamua kutuongezea bumu, hii yote ni future bila stress. Kwa hiyo niwakaribishe vijana wote wa Tanzania kwa ujumla kutoka sehemu mbalimbali za mikoa ya Tanzania kushiriki katika matembezi hayo, huku tukisubiri kushuhudia uzinduzi wa kampeni rasmi katika siku hiyo. Vijana hoi! Vijana safi! Mwisho ni kupongezeni vijana wote mlioteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti alivyopanda hapa alikuwa anawataja kwa idadi. Kwenye majimbo tunao 5, kata tunao 40 na ngapi, katika viti maalum Dar es Salaam hivi. Nikupongezeni nyote mlioaminiwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi mbalimbali katika uchaguzi huu. Niwapongeze pia wanachama wote walioaminiwa kupeperusha bendera ya CCM na kuwasihi hiyo imani mliopewa ni kwa niaba ya wana CCM na wananchi wa sehemu husika, musijisahau. CCM oye! Ndugu zangu, chama chetu kina utaratibu mzuri sana wa kufanya uteuzi. Na tunapofanya uteuzi, tunafanya uteuzi kwa wale watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa taarifa nilionazo ambazo ni rasmi, mchakato wa kuteua wagombea ndani ya chama chetu tayari umeshaisha. Kwa sasa hivi tuna wagombea wetu, twendeni tukawaunge mkono. Wale wote ambao waliochukua fomu lakini kwa bahati mbaya ama nzuri hatukubahatika kuteuliwa, tusisuse wala tusinungunike. Twendeni kwa pamoja kukisaidia Chama cha Mapinduzi kushinda kwa kishindo. Hata kama aliyepita una ugomvi naye, usipambane kwa ajili yake, nenda kapambane kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Mwisho kabisa, nimetakiwa kuna zoezi nilifanye hapa, lakini kabla sijalifanya ile zoezi, nikushukuruni sana vijana wote mliofika katika ukumbi huu na watu wote waalikwa mliokuja katika ukumbi huu kwa ustahamilivu wenu, kwa ushirikiano wenu, kwa wakati wote ulioanza shughuli yetu mpaka kuendelea kumaliza. Asanteni sana kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa mwisho kabisa kabisa, unajua mwanasiasa na mwisho tatu, mwisho, mwisho kabisa na mwisho kabisa kabisa. Kwa hiyo leo nilikuwa nina mwisho mbili tu, ile mwisho na hii mwisho kabisa kabisa. Mwisho kabisa leo sipiti. Mwisho kabisa kabisa. Niseme nipo tayari kwa tokeo muhimu lililotuleta leo hapa Mlimani City ya uzinduzi wa ilani chatbot. Sasa naomba utaratibu mliouandaa. Kuna utaratibu nilipewa hapa, lakini wakati tunasubiri hilo, ndugu zangu, niwahamasishe tukutane tarehe 28, twendeni tukaioneshe nchi, umma, jamii, dunia ukubwa wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na mwamko wetu juu ya kuhakikisha Oktoba 2025 tunatiki na future, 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 Oktoba future imeenda.
Hii imeenda kweli kweli.
Imeenda eh?
Yes.
Wanasema tunatiki bila stress.
Bila stress.
Yes.
Exactly. Sasa kuelekea katika tukio letu kubwa, ndugu mgeni rasmi, nipende kualika meza kuu Pamoja na kamati ya utekelezaji kuja hapa mbele ili zoezi hili liweze kufanyika kwa pamoja. Karibuni sana
Hapa kitu rasmi, uzinduzi unataka kufanyika, si ndio bwana?
kabisa.
Tunazungumzia kuhusiana na uzinduzi wa Kijani Ilani Chatbot ambao watu wengi walikaa wakisubiri kwa hamu, na mwanzoni tulijaribu kueleza kusema kwamba hii kitu haina utofauti na website. Ukiwa unahitaji kuuliza jambo lolote kwa wakati wowote unapata kwa muda huo huo, nikiwa na maana haina haja ya kusoma kitabu, haina haja ya kubeba daftari, lakini ukiuliza swali lako juu ya vijana wangapi ambao wameajiriwa kuanzia mwaka 2020 hadi 2025 unapata majibu kwa muda huo huo. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo limefanyika chini ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa, Comrade Mohamed Ali Kawaida. Tuna kila sababu kujipongeza, lakini pia kupongeza vijana hawa ambao wameweza kufanikisha jambo hili.
Sawa kabisa.
Makofi na vigelegele kwao. Makofi na vigelegele kwao. Oktoba.
Na ngoja tuiweke vizuri. Sasa hivi kiitikio chetu kitakuwa hivi: Oktoba tunatiki, future bila stress.
Bila stress.
Hapo vipi, mbele? Oktoba tunatiki,
Bila stress.
Oktoba tunatiki. Imeenda
Wow. Tunaendelea na ratiba.
Viva vijana, viva! Sasa tunakwenda kuzindua rasmi kabisa Kijani Ilani Chatbot. Na hapa mbele yenu kuna iPad ambayo mwenyekiti wetu wa taifa atagusa pale na screen itamwongoza kwa ajili ya uzinduzi. Are we ready? Tupo tayari?
mpaka tatu, ndugu yangu.
Okay. Tutahesabu 1 mpaka 3 kwa pamoja. Subiri, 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 subiri. 1, 2, 3. Na hii ndio Kijani Ilani Chatbot. Washiriki wote ambao wamefika hapa, ndugu mwenyekiti, rasmi sasa mnaweza kuscan popote ulipo, unaweza kuscan. Mwenyekiti wetu wa taifa anatoa mfano, tumpigie makofi tafadhali.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.